Verbal to physical, akaanza kunichapa, akaanza kunichapa slaps, yeah? Slaps, it grew to punches, kicks, and then there was kulikuwa na kisu na msumari, akachukua akanidunga nayo hapa kwa mguu. And then by that time I was very unconscious. Okay, I could tell what's wrong and what's right, what's going on, but my senses, half of it is not, is dead, yeah?
Sasa huwa najaribu sana kuambia ni mzuri kutumia wakati kulingana na vile inatakiwa. Wakati ya kusoma ni ya kusoma, itafika wakati ya kuoleka ni ya kuoleka.
Please speak out, do not be afraid. Seek help. Don't go back in the name of, let me try. Don't hide saying that, no, people will see me. No, no, get help, seek help. We want to help you. Speak out. That's, if you stay with a wanasemaga, once a violent person, always a violent person. So don't stay in the name of he will change. Seek help and get out.
Nikaa kwa muda wa miaka kama 8, na hapo ndio nikaanza kutoroka toroka, kutoroka kwetu nyumbani. Nikienda nyumbani tena narudishwa, naambiwa tulikuuza huko, walileta ng'ombe. Lakini nikafika pahali nilikuwa tu bado nikaanza kujikaza tu, nilikuwa na kitu 25 years, hapo ndio nilianza kujielewa, na wakati nilipata huu uamuzi, hapo ndio nikaweza kujifungua na kujitoa na kuanza kutafuta haki zangu. Na nikaoleka kwa mtu ambaye alikuwa ni abusive, alikuwa anavuta bangi na madawa zingine tu. Na sasa mimi vile nimetoka shule, nilikuwa najua kuoleka ni kuoleka tu. So wakati yote ningepigwa, angefanya chochote anafanya ni kama hakuna mtu. Kama hata kuna wakati tu angekuja tu, kwa sababu nilikuwa bado mtoto mdogo, nilikuwa ninaambiwa ya kwamba mwanamke ni kuvumilia, mwanamke ni kutii. Na kwa vile bado mimi nilikuwa mtoto, sikuelewa kutii ama kuvumilia namna gani. Hata angeniambia tu lala chini. Sasa nilikuwa najua mwanaume hajibiwi.
I Care About Her is a campaign to raise champions among men and boys, because we know that most of the time the men are the perpetrators. So we realize that you can tap into that group, that segment of men and boys to champion the rights of violence against women and girls.
And at the moment right now, I'm a bit concerned about what is happening. Every other day we wake up to news of maybe a man killing the family, things like that. And that is why we've come up.